Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, najua kwamba ulinimisi kuanzia mwaka huu hapa umeanza, basi hujapata kunisikia kabisa kutoka ndani ya Public Media, Queen of Social Media Ray Kavishe. Niko hapa basi, mimi niseme tu Happy New Year kwa mara ya kwanza, kwa kuwa basi ndio tunaweza kusikilizana kwa mwaka huu hapa tangia umeanza, na tukiwa takriban tumemaliza siku 5 tangia kuanza kwa mwaka huu hapa wa 2020. Niendelee tu kuchukua shout out ama kutoa shout out kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia Public Media kwa zote kali ambazo huwa tunakusogezea hapa time ikiwa inaruhusu basi kufanya hivyo, wa sisi tunafanya kweli. Sasa nipo na story mezani kutoka kule kwa Konde Boy Harmonize Rajabu Abduli. Amefanya nini? Harmonize unaambiwa ametibua tena mambo huko Kenya. Kenya kuna nini na Harmonize amefanya nini na ametibua vipi? Mimi naweza kusema ndivyo ambavyo unaweza kutafsiri baada ya star wa Bongo Flava Rajabu Abdul almaarufu kama Harmonize kushindwa kufanya show kwenye tamasha lililokuwa limeandaliwa na Radio NRG ya jijini Mombasa nchini Kenya na Public Media. Basi tumeweza kudokezwa tamasha hilo lililofanyika Jumapili iliyopita Disemba 29, 2019. Pia linahusisha mwanamuziki nguli anayewika kwa sasa kwa Nigeria Burna Boy na wasanii wengine wa Kenya wakiwemo Nameless na Jua Kali. Aidha, Harmonize au Hamo tunaweza kumuita hivyo, ambaye alipaswa kuwa mmoja wa wasanii waliotarajiwa kuperform kwenye tamasha hilo, basi imeelezwa kuwa alikataa kukamua baada ya waandaaji hao kukiuka makubaliano ya malipo ya show hiyo. Sababu ni hizi hapa na unazisikia live kabisa kupitia hapa Public Media. Ni kwamba kwa mujibu wa meneja wa Harmonize, ndivyo unavyoweza kuita basi na kusema hivyo basi, hapa namzungumzia Jembe ni Jembe, ni kwamba waandaaji hao wa NRG walitaka kumlipa kiasi cha fedha kilichobainika kulingana na makubaliano yao baada ya kukusanya pesa za kiingilio katika mauzo ya tiketi mlangoni. Alisema ingawa Harmonize aliwasili mapema nchini humo na mpenzi wake na kujivinjari katika viunga mbalimbali vya jiji hilo la Mombasa ili kuhamasisha Wakenya kushiriki tamasha hilo, ambapo mambo yaliingia doa baada ya kubainika kuwa waandaaji hawana pesa za kumalizana ama kumaliza malipo yake kwa mujibu wa makubaliano yao. Huu ni udhalilishaji, hatuwezi kufanya kitu hicho, aliandika Jembe ni Jembe kwenye mazungumzo yaliyonaswa na moja ya vyombo vya habari nchini humo. Alivyotibua kwa Wakenya ilikuwa hivi: kutokana na Wakenya hao kumsubiri kwa hamu Harmonize bila mafanikio baada ya kukacha kuperform kwenye tamasha lililokuwa linafanyika katika uwanja wa Mombasa Sport Club huko Mombasa, baadhi yao basi walieleza hisia zao namna mwanamuziki huyo anavyowagusa ama alivyoangusha kila walipojiandaa mara baada ya kujiandaa kupata burudani yake ama burudani kutokea kwa Harmonize. Malalamiko hayo yanakuja kwa kuwa hii ni mara ya pili kwa star huyo kukacha kufanya show nchini humo, kwani Novemba mwaka 2019 alikataa kufanya show katika tamasha moja ambalo lilikuwa likifanyika mjini huko Eldoret nchini humo, nazungumzia Kenya. Licha ya Wakenya kuwalaumu waandaaji wa tamasha hilo, pia walielekeza lawama kwa msanii huyo kwa madai kuwa sasa anapoteza imani kwa mashabiki zake kutokea Kenya. Awamu ya kwanza msanii huyo alikwenda nchini humo na kuzungumza ama na kuzunguka na magari ya matangazo kuwa atashiriki onyesho hilo, lakini mambo yalikwenda kombo, ambapo alipanda ndege na kurejea nyumbani. Vivyo hivyo, wiki iliyopita msanii huyo alikuwa pipa na kuelekea Tandahimba, alikuwa na show ya kufunga mwaka. Kwa sababu hii ni mara ya pili sasa, tutamwamini vipi kuwa akija tena kutuhamasisha kuwa hatakuwa na maneno maneno, alihoji mmoja wa Kenya kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuungwa mkono na wenzake. Tamasha limeingia doa kuto kushiriki kwa Harmonize pia Kuchukua usalama wa tamasha hilo, kwani msanii aliyekuwa akisubiriwa kwa hamu Burna Boy naye hakuperform kwa wakati. Ilielezwa kuwa msanii huyo alipaswa kupanda jukwani saa 5 usiku, alipanda saa 9 usiku, hali ambayo ilichochea hasira za Wakenya ambao tayari walikosa uhondo wa Harmonize. Hata hivyo, taarifa za awali zinaeleza kuwa Burna Boy alichelewa kufika kwenye tamasha hilo baada ya kugoma kuchukua usafiri wa awali alokuwa ameandaliwa na NRG kutoka hotelini hadi kwenye uwanja huo. Kama hivyo haitoshi, pia Wakenya hao walilalamikia kitendo cha waandaji hao kuandaa vinywaji vya kutosha, hali iliyosababisha wengi wao kukosa vinywaji kwa kuwa viliisha. Waandaji wamechemka kabisa, kila saa tunaambiwa na MC kuwa Burna Boy anapanda, matokeo yake anakuja kupanda asubuhi, alafu hamna vinywaji. Wakati huo huo tayari Harmonize tuliyekuwa tukishawishiwa atakuwepo, lakini hayupo. Huu ni uandaaji mbovu kabisa, aliandika mmoja wa Kenya katika mtandao wake wa Twitter. Kweli tunaweza kusema kwamba hapa walifanya vitu ambavyo sio sahihi wala vitu ambavyo haviendi. Harmonize amefika Kenya, amehamasisha, amezunguka kutangaza kwamba atakuwepo kwenye show hiyo iliyoandaliwa na kituo kimoja cha radio kutokea kule Mombasa, lakini hatimaye hakuweza kutokea katika show hiyo mara baada ya kushindwa kulipwa pesa ambazo waliweza kukubaliana na meneja wake, basi akaamua kutimka yeye pamoja na Harmonize kurudi Tanzania, kisha wakakwea pipa kwenda Tandahimba Mtwara na kufanya yao tarehe 31 kama ambavyo uliweza kuona. Mimi niseme tu pole kwa mashabiki wa Harmonize kutokea kule nchini Kenya waliotamani kumuona, lakini mara mbili mfululizo wamekuwa hamuoni akitokea mara baada ya kutangazwa kwamba ataperform, lakini mambo yanaenda ndivyo sivyo. Mimi naweza kusema ni uandaji mbovu, haitakiwi kulalamikiwa kwa msanii kwa kuwa wamefanya ubovu wenyewe na kutokuweza kufanya kile ambacho kilitakiwa kufanya ama makubaliano kuweza kuyatimiza. Mimi nikwambie tu endelea kustick around na Public Media, na nikwambie tu ni time yako kuweza kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, ukibonyeza mara moja itakujia kengele, na ile kengele basi unatakiwa ubonyeze mara moja ili ku turn on your notification, na utakuwa unapata habari tu kwamba Public Media tayari kuna umbea ama kuna story fulani hivi wameshazisogeza huko kunako channel ya YouTube. Mimi nikwambie tuendelee kustick around na sisi hapa. Mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Till next time, bye bye.